Oh yes, karibu sana mwanafamilia, karibu sana mdau. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu, hasa zile habari za kimichezo zinazokuwa zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na familia kubwa yenye maelfu ya watu, takriban watu 100,000 hivi sasa wamesubscribe na wanatutegemea kwa sababu wanatuamini na wanaamini kile ambacho tunakuwa tunakifanya kuwa ni kitu sahihi zaidi. Karibu uweze kuwa miongoni mwao. Bonyeza button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Mambo ni mengi sana ndugu yangu ambayo yanajiri au yanaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Yes, tunafahamu hivi sasa ile draw ya michuano ya African Cup of Nations, yani AFCON, ile makundi yamekwisha toka na kila mmoja hivi sasa anafahamu atacheza na nani. Yes, moja ya video ambayo inasambaa zaidi mitandaoni ni video ambayo inamuonesha Fiston Kalala Mayele akifurahia kupangwa na Tanzania pamoja na Zambia pamoja na Morocco. Kwenye kundi hili kuna Morocco ambaye ndio giant zaidi, lakini kuna Congo, kuna Zambia na kuna Tanzania ambaye ndiye anaonekana kama underdog. Yes, kwenye moja ya video, yes, ambayo ilikuwa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele akitizama live zile draw za makundi zilizokuwa zinapangwa kule CAF. Yes, baada ya kuiona Tanzania kuna ishara fulani hivi ilionekana usoni mwake kama kitu ambacho maybe alikitarajia ama alikitamani zaidi kiweze kutokea. Kwa hivyo yes, maneno yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na nini, akasema sisi ni people, sisi sio milima, sisi ni people, tutaonana na vitu kama hivyo, kitu ambacho watu walianza kukidiskasi na kama kikaibua mada mpya hivi. Yes, moja ya wanasoka ama wadau wa soka, hapa namzungumzia Ali Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kupitia ukurasa wake ameweza kumtagi Mayele na kusema, ndugu yangu Mayele Fiston, wewe tamba tu huku huku Instagram, ila usisahau Januari sio mbali, wizara ya clean sheet inakusubiri. Akaweka picha ya Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Mayele akarudi akaja akacomment akasema, maisha mafupi mimi sipo. Lakini watu wengine wameendelea kucomment, mtu kama Charles Abe akasema au sio, haya sawa. Huyu akamuuliza unataka kusemaje kwani kaka? Pointi zetu 6 tunachukua hapo Zambia na Kongo pale Morocco tunafanya kugawana pointi 3 tu. Lakini kama akamjibu akasema huu ndio utaratibu, kujisaurisha. Lakini Mayele usijeanza kulia hivi, unawajua hao jamaa. Lakini mechi ya Tanzania na Kongo Mayele akitufunga lazima niteteme. Bacca, Jobu na Mwamnyeto, ukuta wetu wa Yanga na taifa kwa ujumla. Huyu anasema alo we, unatafuta faraja kwa nguvu, maumivu ni makali kipindi hiki hasa kwetu sisi utopolo. Mayele akifunga Taifa Stars lazima niteteme tu, no way out. Huyo ni shabiki, lakini hakika huo ni ukuta wa Melelani kaka. Nyie mkabeni tu, ila akifunga tutatetema hivyo hivyo kishingo upande. Huyu nani huyu? Huyu mdau mwingine anasemaje hapa? Anasema mdau mwingine anasema comment ni nyingi kweli kweli. Mdau mwingine anasema huyu mdau mwingine yeye anasema kwamba anasema atajua hajui. Huyu sijui itakuwaje ubaguzi huo, hii ni national team. Lakini anasema kumbe una undugu na Mayele. Atambe pande zake, pande zetu hatambi, ukuta wa Putin. Hivi wizara asije akajua kamchekea hapo itakula kwake. Mie nasubiri kutetema, mengine hayanihusu. Astambe sana, kazi anayo na atatujua vilivyo. Breaking news, Waarabu wakubaliwa mechi ichezwe Ijumaa kwa Mkapa. Jumatatu hadi Ijumaa kuna 5 days. Huyu sijui anazungumzia mechi gani, lakini Nafikiri atakuwa na mambo yake huyo. Anasema tamba pande zako, bora umkumbushe mapema kwa wanaopenda. Aha. Anasema huyu anasemaje huyu? Huyu anasemaje? Comment yake ndefu kweli kweli. Anasema hawa wameyakanyaga kwa mzee wa mitetemo, tuambiane ukweli tu. Na hii noma hii. Mayele hata asipofunga ila tutatetema tu. Mayele atajifunga. Wizara ya clean sheet chini, Afsaleni Kisu. Ni hatari kweli kweli. Anasema nitashangaa sana tulipomsajili Gift Fred. Kwangu mimi niliamini hatapata namba mbele ya hawa watu aisee, hawaimbwi kwa kuwa ni wazawa, lakini naamini hakuna timu Afrika ina mabeki bora wakati kama Yanga kwa utatu wao. Oh, sisi ni people au ni mashabiki. Kivumbi na jasho atajua hajui, lakini Mzize atatetema na miuno. Atatetema na miuno. Clement Mzize kama Ihefu Kapenya ese lazima ateteme. Ihefu ho nakubali semaji letu wenzenu wamekosea tena huko, badala ya kuposti jezi zao wameposti bukta ya Manchester. Unaona bana? Yes bwana, hao ni wadau au ni mashabiki wakiendelea kutoa maoni yao kupitia comment na vitu kama hivyo, au sio bana? Yes, hii ni Mashwisho TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tumekutana hapa na tayari tumeshapashana kila ambacho tulihitaji kuambiana ama kupashana, au sio bana? Endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa. Kama bado huja subscribe, basi unaweza kufanya hivyo hivi sasa. Mwambie ndugu jamaa na marafiki, huu ndio muda wa kusubscribe na kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Hivi sasa familia ya Mashwisho TV imekuwa kubwa zaidi na imefikia takribani wafuasi 105,000. Ni namba kubwa sana. Hawa wote wamejitolea kuweza kutufuatilia, kuweza kutusikiliza, na hii inaonyesha namna gani ambavyo wana imani kubwa sana na chaneli hii kubwa. Basi hata wewe kama bado hujajiunga na hii familia unaweza kufanya hivyo. Bonyeza button ya subscribe kisha alama kengele, alafu twende sawa uweze kupata taarifa nyingi zaidi kutoka hapa Mashwisho TV, taarifa za kisiasa, kiburudani, kijamii, lakini pia kimichezo, kwa sababu hapa ndo home of sport, yani hapa ndo nyumbani kwa michezo yote Tanzania. Kwa hivyo nikusihi tu bado wakati unao, bado muda unao wa kufanya lolote lile ambalo unataka kulifanya. Unaweza ukafanya hivi sasa ili kusudi uwe sehemu ya familia hii ya Mashwisho TV.